Hara sehemu ya kwanza. Sehemu hii ninaye mgeni hapa kutoka chama cha AFP ambapo tutafahamu chama cha AFP ni kilianzishwa lini na historia yake, lakini mikakati na changamoto za uendeshaji wa vyama vidogo kama hiki. Ninaye Bwana Ndonge Saidi, huyu ni katibu mwenezi kutoka chama cha AFP. Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Bila shaka tuanze moja kwa moja kwa kufahamu historia ya AFP, na AFP kwanza inasimama kwa ajili ya maneno yapi, na nyinyi mmejikita katika falsafa hii?
AFP inasimama katika neno la Alliance for Tanzania Farmers Party. Hii manake ni chama cha wakulima. Kwa hiyo falsafa yetu kubwa ni wakulima, kwa sababu tumefuata tu nchi hii, nchi ni ya wakulima. Kwa hiyo asilimia karibuni 80 watu wanategemea kilimo. Kwa hiyo tumeamini kuwa wao ndio wenye nchi yao, na lazima tufanye chama ambacho kitakuwa kina sera ambao kitawafanya na wao waone kuwa kulima ni kazi na ni kazi kama kazi zingine, na vile vile wanaweza wakaendesha maisha na nchi ikawa vizuri kabisa kwa ajili ya kilimo.
Okay. Kwa hiyo makundi mengine vipi sasa kama wafanyakazi?
Makundi mengine yapo wafanyakazi, kwa sababu kama tulivyosema hata huko kwenye kulima bado kuna wafanyakazi, sio watu wote ambao wanalima kama mashamba yao, lakini wapo vile vile watu ambao wanafanya kazi lakini wapo kwenye kilimo, yani kazi yao ni kilimo. Wapo watu wameajiri watu kwa ajili wanalima. Sasa kimsingi kabisa, kwa sababu hichi chama cha siasa lazima ulenge kundi kubwa, kundi lingine litakuja litafata, lakini lazima ulenge katika engo ambayo nitaondoka na watu wengi. Ndio siasa ilivyo. Huwezi ukalenga kwenye engo ambayo ya watu wachache.
Sawa. Chama hiki kilianzishwa lini na tupe historia yake kidogo.
Chama hichi tulianza mchakato miaka ya 2007 mpaka 2008, tukapewa ule usajili wa muda ambao utatuwezesha kufanya mchakato sasa wa kusajili chama, na kufika 2009 tulipata usajili wa kudumu. Kwa hiyo ni chama ambacho chenye usajili wa kudumu kama vyama vingine ambavyo unavijua ambavyo mpaka sasa vimetimia vyama 22 baada ya mwaka juzi, mwaka jana AST nao kuongezeka. Kwa hiyo tuna vyama 22 Tanzania ambavyo vyenye usajili wa kudumu ikiwepo na AFP.
Naam, ilani yenu imesimamia nini? Tunafahamu kwamba umesema hapa ni chama ambacho ni cha wakulima, lakini ilani yenu inasemaje kuhusiana na swala la wakulima hapa nchini? Nyinyi mnalenga kuwakomboa wakulima kwa namna ipi?
Ilani yetu sisi kwanza ni tunaamini kwenye usawa. Yaani usawa kwenye kilimo, usawa kwenye uchumi, usawa kwenye elimu, usawa kwenye afya. Lakini lazima hivyo vitu vyote viwe sawa. Maana yake nini? Hivyo vitu havihitaji kuwa na magepu, kuwa huyu awe analima kwa jembe, huyu mwingine awe analima kwa trekta. Lakini tumesema kabisa usawa kwenye elimu, hamna kusema huyu anahitaji asome shule fulani na huyu mwingine awe anasoma shule fulani. Lakini tukizungumzia tena afya, tunahitaji hatuhitaji kuona mwingine ana bima ya Aga Khan na mwingine ana bima ya Temeke. Kwa hiyo tumejikita humo, na hicho tunaamini kama utapatikana usawa katika haya maeneo, basi hakuna manunguniko, kwa sababu hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama manunguniko, kuwa wengine wanaishi wanastarehe, wengine wananungunika. Alafu ukiangalia kundi kubwa linanungunika, kundi dogo ndio linafanya nini? Linafaidi nchi. Kwa hiyo sisi tumelenga kwenye usawa.
Okay. Mtazamaji, huyo ni Bwana Ndonge Saidi kutoka chama cha AFP, ni katibu mwenezi, tukizungumza naye kuhusiana na chama cha AFP. Vipi kuhusiana na ushiriki wenu katika chaguzi mbalimbali? Pengine kabla tujaanza katika ushiriki, chama chenu kimesambaa kwa namna gani hapa nchini Tanzania?
Chama chetu kimesambaa kama vyama vingine, kwa sababu ndugu mtangazaji, huwezi ukapata usajili wa kudumu bila kusambaa kwenye Mikoa zaidi ya 20 kama sio 10 ambayo mtakusanya kama vile ambavyo watu wanavyogombea urais na chama ndio kinavyosajiliwa. Lazima upate udhamini kwenye mikoa mbalimbali ikiwemo huku 15 Tanzania visiwani kule ile mikoa mitano, lakini ukipata zile signature za watu kudhamini, manake umomote unawakilishi, ndio pale msajili anakuja kukupa usajili wa kudumu.
Usajili wa kudumu.
Na hata katika chaguzi zetu, manake chama lazima kiwe kinafanya uchaguzi. Kwa hiyo msajili anapokuja anataka aone uwakilishi wa mikoa yote hiyo. Kwa hiyo chama hakiwezi kikakaa katika upande mmoja tu afu msajili akakubali kukupa usajili, itakuwa sio kitu rahisi. Kwa hiyo kimesambaa kama vyama vingine ambavyo wewe unavifahamu, ambavyo sehemu mbalimbali. Mfano kabla tujaenda huko, lakini tulikuwa mwaka jana tu tulikuwa tuna majimbo ya uchaguzi zaidi ya 55, ikiwemo na mimi mwenyewe niligombea jimbo la Mbagala.
Okay. Okay. Naam, naona umeniwahi kidogo kwenye ushiriki wenu katika chaguzi mbalimbali. Umekuwa ni wa namna gani kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani?
Chaguzi za Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwa bahati nzuri tupo vizuri kidogo Zanzibar, kwa sababu mara zote uchaguzi kule tangu hiyo mwaka wa 2000 mpaka sasa hivi tunasimamisha mgombea urais.
Okay.
Yupo mwenyekiti wetu kule anaitwa Sudi Said Sudi ambaye anagombea urais mara zote hizo. Lakini kwa Tanzania bara tumekuwa hatujawahi kusimamisha mgombea wa urais, lakini kuna vitu kidogo tu mitikisiko ya hapa na pale. Unajua Tanzania bara huku ni eneo kubwa kidogo, kwa hiyo hata yule mgombea mwenyewe urais kwanza anatakiwa kidogo awe amejiimarika hata uchumi, kwa sababu huku ni jambo ambalo ni nchi pana. Lakini mikakati nani kuhusu kushiriki uchaguzi kwa Tanzania bara tunashiriki vizuri, kwa sababu tumegombea wabunge wengi na wenye viti wa mitaa tunagombeaga, ambayo tuliwahi kupata vijiji kama Morogoro kule. Kwa hiyo lakini hatujafanikiwa kupata mheshimiwa diwani wala waheshimiwa wabunge.
Wabunge, okay. Katika uchaguzi wa mwisho wa serikali za mitaa mnao wenye viti wa mitaa ambao wameshinda?
Tulikuwa tunao wenye viti wa mitaa wameshinda kama viti vitatu, lakini kilikuwepo kule Morogoro vijiji kidogo nimepitiwa kwa sababu vipo huku.
Sawa. Na tuzungumzie uchaguzi wa Zanzibar. Umesema kwamba mmekuwa na mapokeo mazuri visiwani Zanzibar. Uchaguzi wa mwaka jana ambao ulifanyika na hatimaye ukafutwa na tunatarajia urudiwe tena, pengine kwa mtazamo tu kutoka AFP, uchaguzi ule kufutwa ilikuwa ni sawa?
Mheshimiwa nani, ndugu mtangazaji, unajua kila kitu kina taratibu, na mnapopanga jambo kuna watu mnawaachia mamlaka ya kuona kuwa utaratibu unafuatwa. Sasa kitu ambacho kinatokea kuwa lazima umwamini yule mtu ambaye umemwachia ule utaratibu.
Ndio.
Na sisi tumekuwa ni watu ambao elewa na watu ambao tunaheshimu taratibu. Anaposema mtu tulipomwachia mamlaka, bwana wewe hichi kipindi utatuendeshea mpaka mwisho. Akisema kipindi hichi kina hitilafu, hatuna haja ya kusema sio kweli. Sio kweli kama hakina hitilafu, kwa sababu tumekuamini na wewe ndio unaendesha hicho kipindi. Kwa hiyo mrejesho utaturudishia, lazima sisi tuendelee kukuamini. Labda tukae tu mezani utuambie kulikuwa na 1 2 3. Kwa mantikio inabidi bwana Ndonge urudi tena siku ya pili tufanye hichi kipindi. Na sina haja ya mimi kusema staki, kwa sababu nia na mazumuni tulipanga mimi na wewe tuendeleze hili jambo. Kwa hiyo kwa falsafa hiyo mambo ya Zanzibar ni kuna usahihi, kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, siku hiyo tulikuwa tunaongea, akanambia kuwa Ndonge, sio jambo zuri kubishana na wataalamu. Yaani wataalamu usiwabishie, kwa sababu wanachokifanya kile ndio nini fani yao. Sasa tunazungumzia yule bwana aliyovunja uchaguzi, yeye ndio shughuli yake, maana yake tumemwamini ni mwanasheria, mwanasiasa. Kwa hiyo kwa muunganiko huo tunafanya jambo ambalo siasa iende, ifate sheria, ifate taratibu, Na mimi ili mwanasiasa nipite katika eneo lililokuwa zuri. Sasa kama anasema sheria zikufuatwa au kuna jambo moja limefanya limekosewa, tunaweza tukarudia tena, ni jambo zuri. Mimi naona labda angesema hatuwezi kurudia kwa sababu sisi tunahitaji mabadiliko na nia yetu kufanya siku moja tuwe na serikali. Hapo ndo kungekuwa kuna utata, lakini kama anasema wanarudia, warudia hata mara 800 na sisi tutakuwepo, kwa sababu lengo letu siku moja tuchukue dola, na hatuwezi kuchukua dola bila kushiriki kwenye hiyo chaguzi.
Kwa hiyo uchaguzi wa tarehe 20 Machi mtashiriki?
Uchaguzi wa tarehe 20 Machi tutashiriki, tena tutashiriki vizuri. Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji.
Naam.
Unajua siasa ilivyo, kama ilivyo vyama vilivyosajili. Hivi vyama sisi wakati tunasajili 2008, 2009 tunaanza wazo la kusajili vyama na hadi kusajili 2009 vilikuwepo vyama. Lakini malengo yao na malengo yetu hayafanani. Sasa basi tumesajili kwa lengo zaidi kuwa waliotangulia wote kusajili. Hatukubali.